Kwanza niseme kwamba Wizara ya Afya kweli tumejitahidi, tumefanya kazi kubwa, lakini niseme kazi kubwa pia imefanywa na wananchi, kwa sababu yale yote ambayo tumekuwa tukiyafanya ni mwitikio wa wananchi ndio unaofanya mabadiliko. Kwa hiyo tumejitahidi katika maeneo tofauti, wenzetu wa tiba wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli niseme kwamba nichukue fursa hii pia kuwashukuru wenzangu ambao ni watumishi wa sekta ya afya kwa jinsi ambavyo wamekuwa wamefanya kazi kubwa ya kuwahudumia wale ambao walikutwa na matatizo ya ugonjwa wa corona na kuendelea kuwapa matibabu na kuhakikisha kwamba wanawafanyia counseling na pale wanaporudi nyumbani basi na nyumbani nako wanawapokea vizuri. Lakini pia katika swala la kuendelea kukinga ugonjwa usiweze kuendelea kuenea, ambao sisi kwenye kitengo chetu kazi yetu kubwa ni kutoa elimu na kuhakikisha elimu hii inawafikia wananchi, tumekuwa tukitumia mbinu mbalimbali. Tumejitahidi kutoa machapisho ya aina mbalimbali, lakini machapisho hayo tumeyasambaza maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini pia tumejitahidi katika yale yale machapisho tunayatumia kama kuyasambaza kwa kutumia njia za mitandao. Kwa hiyo tumetumia mitandao ya kijamii tofauti. Bahati nzuri, kabla hata ya ugonjwa wa corona tayari tulikuwa na mitandao ya kijamii ambayo moja kwa moja mtu akiandika elimu ya afya kwa umma basi anapata machapisho yetu, anapata matangazo yetu ya ujumbe wa sauti, anapata machapisho yetu kwa ujumbe wa picha. Kwa hiyo tunabadilisha hivyo ili kuhakikisha kila mtu au ambaye labda anapenda kusoma kitu ambacho kimeandikwa atasoma, na ambaye anataka kusikiliza kwa sauti atasikiliza, anayetaka kuona picha zikitembea ataweza kuona. Kwa hiyo hiyo yote ni mbinu mbalimbali ambazo kwa tunazitumia ili kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumeweza kufanya wananchi kupata habari. Lakini viongozi wametusaidia sana. Ukiona Mheshimiwa Rais kuna picha yake moja alikuwa anaonyesha mfano wa kusalimiana baada tu ya Wizara ya Afya kusema kwamba tuache kusalimiana kwa mikono. Mheshimiwa Rais alitusaidia sana. Alipokea wageni wake pale Ikulu na akaonyesha mfano wa namna ambavyo tunaweza tukasalimiana sasa hivi. Lakini viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa matamko. Mheshimiwa Ummy mara nyingi sana tunamuona akitoa matamko. Kwa hiyo ile ni elimu kwa wananchi. Kwa hiyo nasema nawashukuru sana viongozi ambao wamechukua jukumu la kuelimisha wananchi kujikinga na maambukizi ya corona. Pamoja na kwamba tumetoa hayo machapisho, lakini tukafikiria wananchi walikuwa wanatupiga simu, tulikuwa tuna simu moja ya mkononi ambao wananchi walikuwa wanapiga kupata taarifa za mambo mbalimbali, hasa magonjwa ya milipuko. Lakini baada ya kupata hili tatizo la corona, simu zile zikawa nyingi sana, na alikuwa ni watu wawili tu wanapokea. Kwa hiyo ikawa ni mzigo mkubwa kwao. Kwa hiyo tukabadilisha, tukasema hebu tuwe na mahali ambapo wananchi wanaweza wakapiga simu na watu wawili watatu wakapokea. Lakini bado tukaona bado ni mzigo mkubwa. Lakini unaweza ukaona toka mlipuko umetokea tarehe 16 mwezi wa 3, lakini mpaka sasa wizara imetoka kwenye ile namba moja ikaenda kwenye kupokea simu mezani watu watatu wanne, lakini baadaye ikatengeneza miundombinu ambayo sasa tuna watu 40 kwa wakati mmoja wanapokea simu. Na tulipoanza mwanzoni tulikuwa na sehemu watu watatu, tukaongeza wakafika 19. Tukawa tunaona malalamiko ni mengi sana kwamba simu hazipokelewi, tunapiga simu, simu haipatikani na nini. Lakini sasa hivi tatizo hilo limepungua kwa kweli, silisikii sana, kwa sababu watu walikuwa wakipiga simu wakikosa, na wengine wananipigia moja kwa moja, wanampigia mheshimiwa waziri, wanawapigia viongozi mbalimbali kwamba hiyo simu mnaitangaza lakini haipatikani. Lakini ukweli mpaka sasa hivi malalamiko hayo ninayaona yamepungua. Na ukiangalia ubao wetu ambao unatuonyesha namna gani tunaweza kupokea malalamiko na kuyajibu kwa wakati, kwa sababu kuna mahali ambapo unaweza kukiingia hapo call center unakuta kuna mahali kuna display, unakuta kwamba ile queue au ile watu wako kwenye foleni wanasubiri imepungua sana, japo idadi ya simu tunazopokea bado ni zile zile, idadi bado ni nyingi. Simu tunazopokea tunapokea kati ya simu 200,000 mpaka 300,000 kwa siku, lakini yale malalamiko yamepungua ya kwamba watu wanapiga simu halafu hatupokei au hawajibiwi. Lakini pia tumeboresha zaidi kwamba wataalamu sasa wako wengi, ambao wengi ni madaktari, ni wauguzi, ni wafamasia. Kwa hiyo tuna watu wa counseling, watu wa social welfare. Kwa hiyo wale watu wa ustawi wa jamii wanatusaidia pia kutoa huduma ya kisaikolojia kwa wale ambao tayari walikuwa wamepata maambukizi, labda wakawa wamelazwa, Familia anaporudi kwenye familia kunakuwa na maswali mengi. Wakipiga simu hapa moja kwa moja wanapata ushauri wa kisaikolojia, lakini wanapata pia ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari wetu na watu wengine wa afya ambao tayari wako hapo call center wakijibu simu. Mtu anayetakiwa kupiga namba 199 anampata aidha anapewa vitu vya kuchagua. Kuna orodha ya mambo ambayo anaweza akachagua. Ukipiga 199 itakwambia unataka kuongea na mhudumu, bonyeza namba fulani. Unataka kupata ujumbe wa elimu ya afya kwa umma, unabonyeza namba fulani. Unataka kupata kuhusu kupata huduma ya kisaikolojia, unaambiwa bonyeza namba fulani. Ukitaka kuongea na mhudumu lakini bado pia unaweza kuwa na maswali, labda unataka uko mahali fulani, labda uko Shinyanga, labda uko Kagera, alafu labda una dalili na una wasiwasi, basi tunaweza tukakuunganisha na wenzetu ambao wako kule, ukaweza kwenda kwenye kituo cha afya ukaweza kuhudumia, au ukapata counseling hapa kwamba unaweza ukakaa nyumbani ukajikinga. Lakini unajua huwezi ukaweka mpaka kabisa ukasema ni corona peke yake, mwananchi akipiga na shida yake nyingine lazima tumsikilize. Kwa hiyo hapa tunapata maswali mengi, wanatuuliza kuhusu labda nimekwenda kituoni nimekosa, naweza naomba unisaidie. Kwa hiyo tunawaunganisha na wahudumu wetu mbalimbali, lakini wengine anaweza akakwambia nina shida. Yaani kuna shida nyingi zinakuja kituo fulani cha afya, nataka mimi ni mama mjamzito, mimba yangu mwezi wa fulani, nimeona 1 2 3, kwa sababu tuna madaktari hapo wanawapa ushauri na wengine wanaambiwa nenda kituo cha afya, lakini wengine wanamalizia matatizo pale pale. Kwa hiyo tumejaribu namna ya kumfikia mwananchi kwa njia mbalimbali. Na mimi nashukuru wananchi kwamba naona mwitikio, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Nimeona juzi wakati wa sikukuu ya Idi wananchi tulisahau kiasi kwamba ugonjwa bado unaendelea. Nilipitia maeneo mengi, nilienda beach, nilienda soko la samaki pale nani feri, na nikaona kwamba kidogo wananchi wamesahau, lakini mimi naomba nitoe wito kwa wananchi kwamba ugonjwa bado upo, ugonjwa umepungua kwa asilimia kubwa sana, lakini tunataka uishe. Tunataka ugonjwa tuseme kwamba Tanzania hatuna mgonjwa wa corona na wala hatuna maambukizi. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchukua hatua.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.